Yo, it's Fido Vato hapa, Vato Loco Soda, natazama Street Power, Joe Devi TV, mtumishi wa Mungu.
Hey, I'm Juliana. I'm from Denmark. I watch Street Power on George Davy TV with Stewart George.
Naitwa Stopper the Rhyme Maker, the bad rapper, the bad chatter, the acid dan dada. Bana, unatazama Street Power ya Joe Davy TV. Stay there. Kwenye hiyo namna gani, ng'ang'ania remote usichomoke.
Street Power, mtaa una nguvu, mtaa unaongea. Street Power, mtaa una nguvu, mtaa unaongea.
Yo, mambo vipi? Uko poa? Fresh kabisa, si ndio? Episode nyingine tena hii hapa ya Street Power ndani ya Joe Davy TV. E bana, tumekuwa tukikatiza mitaa mbalimbali kuweza kujua vijana wana knowledge gani, ndio maana tunakusogezea youth knowledge kupitia Street Power ya Joe Davy TV. Na leo tuko pande za Komorombo. Unataka kujua nimekaa na nani kuweza kupiga naye story? Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili uweze kupata madini kama kijana. Mimi naitwa Steve George, nyuma ya kamera amesimama Yesterday akihakikisha kwamba kila ambacho tunakwenda kucapture kinaonekana vyema kabisa, au sio? Pande za Komorombo hizi hapa, Street Power Joe Davy TV, ungana na mimi.
Hii ni Street Power.
Kama jinsi ambavyo nimekujuza bana, ndani ya Street Power tuna kipengele cha Youth Knowledge ambapo tunakutana na vijana wenye knowledge mtaani, au sio? Hii ni Street Power na nikushukuru sana wewe ambaye tunaendelea kuwa pamoja mpaka pale ambapo tutajifunza jambo kutoka kwa mgeni wetu ambaye tuko naye siku ya leo. Mimi naitwa Steve George, nyuma kamera amesimama Ki Yesterday, na hivi ndivyo ambavyo tunafanya. My brother, mambo vipi?
E bwana, poa, inakuwaje?
Bana, fresh sana. Kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi ndani ya Street Power angependa kujua naongea na nani?
E bwana, mi naitwa David Richard, lakini alimaarufu kama Big Baba na ni video director.
Sio? Big Baba amesomea wapi? Amezaliwa wapi? Amekulia wapi pia?
Mi nimesomea hapa hapa Arusha, nimekulia hapa hapa Arusha. Yeah.
Ulijipata vipi kwenye mambo ya directing? Ni kitu gani ambacho kilikupelekea kuona kwamba na kama kitu hiki cha kuweza kudirect na vitu kama hivyo?
Okay. Cha kwanza mi nilikuwa ni mwigizaji, napenda kuact, no, eh? Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, tulishai kufanya movie zikafeli, yani tulifanya movie nyingi sana zikafeli. Mwisho wa siku nikaja nikajigundua kwamba hata mi pia na uwezo wa kufanya video, wa kushoot vitu kama hivyo. Nakumbuka tulienda Dar es Salaam kupeleka movie yetu kwenda kuuza, lakini haikufanikiwa. Kule kule Dar es Salaam basi ilibidi nianze kujifunza sasa kushoot, kuedit, lakini mwisho wa siku yeah, nikajipata kwenye mambo ya video, kwenye mambo ya kudirect video, kushoot video, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikajipata huko, nikaishi huko huko.
Kwa hiyo changamoto ikakufanya ukajifunza mambo. Nani alikuinspire kuweza kufanya hiki kitu?
Okay, nakumbuka kipindi kile ambacho mi najifunza, nilikuwa namtizama sana kwa hapa Tanzania, nilikuwa namtizama sana Hanscana, lakini mwisho wa siku Nisha ndo alikuja yani kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa ni vigeni sana, yani Nisha ndo alikuja kuvifumbua sasa. Kwanza alikuwa ni mtaalamu sana wa light, alikuwa anapiga light sana kwenye video zake, ulikuwa ukiangalia hivi kuna kitu fulani hivi ya unajisikia yani ya. Kwa hiyo wakati namfuatilia Hanscana pamoja na Nisha, hapo ndo nilipata nguvu kupitia wao, maana kulikuwa kuna vitu ambavyo walikuwa wanavyo. Kwa hiyo nilijifunza kupitia Nisha, nikajifunza kupitia Hanscana. Yes.
Watu wanafanya tamthilia sasa hivi, watu wanafanya movies. Ni kitu gani ambacho unahisi kama ni ubunifu uongezeke ili tutoke hapa ambapo tupo tuende mbele zaidi, kutokana na jinsi ambavyo una experience na unaiona game ya filamu ilivyo sasa hivi?
Okay. Kwa ubunifu nadhani cha kwanza ambacho kinatakiwa ni nyuma ya kamera, unajua? Cha kwanza story, maudhui ambayo ni mazuri, Na pamoja na madirector, sijui unaelewa? Kwa sababu kwa sasa hivi watu wanafanya fanya tu ni mradi mambo yaende. Yaani kuna vitu ambavyo, kuna vigezo ambavyo hawaviangalii. Wenyewe ni mradi bana, tuingie location, tufanye, tumalize, tupeleke sehemu ambayo inastahili kupelekwa kazi. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna vitu ambavyo ni vingi, tukitazama tamthilia zetu bado hatujafikia kwenye ile stage ambayo mtu unaweza ukaangalia kimataifa, yani zikaenda kimataifa, bado hazijafikia. Ni kwa sababu ya kutokuwa wabunifu, sijui unaelewa. Kwa hiyo nadhani madirector, waandishi wa story, tunatakiwa tujifunze kutoka kwa wenzetu. Yeah.
Ni filamu gani ambayo umeshawahi kuifanya ikakupa changamoto lakini ukaivuka hiyo changamoto na kazi ikatoka?
Ilikuwa ni Tatu Mzuka. Yeah. Tulifanya kazi moja ambayo inaitwa Tatu Mzuka na nashukuru Mungu ilifanya vizuri. Na hii Tatu Mzuka ilikuwa inahusiana na vijana ambao wanapora. Arusha kuna kundi ambalo lilijitokeza hadi sasa hivi lipo, la vijana watatu ambao wanakaa kwenye pikipiki moja ambao wanafanya uhalifu wa kupora mali za watu. Kwa hiyo tukaona lile ni jambo zuri kama tunaweza tukawaelimisha vijana wakaacha hiyo mantiki ya uvivu, kwa sababu kuiba ni uvivu, sijui unaelewa? Kwa ni uvivu wa kutokufanya kazi, yani vijana kutojishughulisha. Kwa hiyo tukajaribu kuibeba ile dhamira na kuifanya kisanii sasa, kuwaelimisha watu kupitia sanaa. Kwa hiyo tukafanya kitu ambacho kinaitwa Tatu Mzuka na kilikuwa kiko poa sana sana sana. Mtu akijaribu tu kutafuta YouTube akaandika Tatu Mzuka ataona namna gani ambavyo tumewaelimisha vijana ambao ni nguvu kazi, lakini hizo nguvu wanazitumia kufanya vitu ambavyo sio poa.
Kwa kijana ambaye anatamani sasa hivi kuwa director, ndo kwanza na yeye anachipukia aje kuwa kama Big Baba ama director mwingine mkubwa zaidi, ni vitu gani ambavyo anapaswa kuzingatia kama kijana?
Cha kwanza ili uweze kujifunza vitu, cha kwanza nidhamu. Ya, unajua unapokuwa na nidhamu inakuwa ni rahisi sana kupokea kile ambacho unapewa. Unaona? Cha kwanza ni nidhamu, ubunifu, shule pia. Ya, elimu kwenye udirector pia ni kitu ambacho ni muhimu sana. Yes.
Watu wanatamani sana kuona culture ya Arusha, wanatamani sana kuona maudhui ya Arusha, lakini tumekuwa tukishuhudia tamthilia, filamu nyingi ni kutoka Dar es Salaam ama baadhi ya mikoa mingine. Imekuwa changamoto kidogo kuona kazi kutoka Arusha. Unadhani tatizo linakuwa hasa ni nini?
Hapo tatizo ni kubwa kinoma, yani sijui niseme vipi, lakini Arusha kuna watu wana vipaji sana. Yani ukizungumzia watangazaji, ukizungumzia sijui waigizaji, waimbaji, Arusha kuna, yani imetoa watu wenye vipaji wengi sana, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaharibu hizo zana za sisi kutofika kule ambapo tunatakiwa tufike. Ya, kwa sababu sijawahi kuona hata tamthilia hata moja tu kubwa ambayo imetoka Arusha ambayo inapigwa kwenye media ambayo ni kubwa. Hiyo ni kwa sababu cha kwanza Arusha watu wanafanya kila kitu wanakifanya kama comedy. Sijui unaelewa? Siwasemi vibaya kama kuna vijana fulani ambao wenyewe wanajiita wadudu, acha niwataje. Wanafanya comedy, lakini mimi ile siiti comedy, bali ile ni namna kama vile uzalilishaji wa sanaa ya Arusha. Sijui unaelewa? Kwa hiyo kwa namna ambayo wanavaa, kwa namna ambao wanazungumza, yani hawapeleki ujumbe kwa jamii, ujumbe basi hata kama unafanya vile, peleka ujumbe ambao uko sahihi. Lakini wao kuna ujumbe ambao wanautoa ni tofauti. Kwa hiyo mikoa mingine ambayo inatutizama Arusha inatuchukulia tu kama vile ni local, sisi hatukogo serious katika mambo yetu ambayo tunayafanya. Sijui unaelewa? Lakini kuna watu ambao wako smart, wanafanya sanaa vizuri, wanafanya comedy vizuri tu, kwa sababu kama wadudu wenyewe wanakuwa kama vile wanafanya comedy, lakini ile sio comedy. Tukija tukiangalia Dar es Salaam wanafanya comedy, stand up comedy, kama ile cheka tu, sijui unaelewa?
Wanafanya lakini wanavaa akiwa wako smart, wako vizuri kabisa. Sijui unaelewa. Kwa hiyo sisi Arusha watu kama comedy wakifanya comedy basi lazima wavae maviatu makubwa, lazima wavae oversize. Sawa, Arusha sometimes tunapenda namna tulivyo, tunavaa oversize, lakini mtu unavaa oversize ambao ni smart. Sijui unaelewa? Kwa hiyo hiyo zana hata katika mikoa mingine wanatuchukulia sisi we are not serious, yani unajua hatuko serious. Kwa hiyo unaweza ukapeleka kazi kwenye media kubwa tu kwamba bana tumeleta tamthilia yetu hii hapa, tunataka makubaliano ili muweze kuirusha, lakini wakisikia tumetoka Arusha wanajua bana sisi hatupokei comedy, lakini tumepeleka kitu ambacho ni serious, lakini wenyewe wanafanyaje? Washachukulia sasa ni wote wanafanya comedy, kitu ambacho sisi kinatushusha sana chini.
Kumekuwa na story nyingi za mapenzi kama zinajirudia sana kwenye kazi mbalimbali za wasanii. Ni kwamba ubunifu umekosekana ama ni content hiyo ndo iliyopo zaidi mtaani, ama unahisi mkwamo uko wapi hapo?
I say, yani unajua mauzui ni mengi, bali hizo ndo ni namna, ndo maana mara ya kwanza nikasema ubunifu, sijui unaelewa. Kuna story nyingi ambazo zipo zinaizunguka jamii yetu, ziko nyingi tu ambazo tunaweza tukazifanya na watu wakazipokea vizuri tu. Nitoe tu mfano kama Tatu Mzuka. Tatu Mzuka ni kitu halisi ambacho kiko katika mtaa na ni kitu ambacho kinazunguka mtaa wetu, sijui unaelewa. Kuna mama kibao, kuna wababa kibao, vijana kibao wameshawahi kuafektiwa na Tatu Mzuka, sijui unaelewa. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kufanya jamii ikajifunza kupitia hivyo mapenzi. Unajua sasa tukisema kwamba tufanye mapenzi kila siku kila siku, hakuna kitu ambacho tunaweza tukajifunza hapo, ingali kuna vitu vingi sana vya kuielezea jamii, hususan katika mkoa wetu si wa Arusha. Kuna vitu vingi, kuna utalii, sijui unaelewa. Kuna hiyo kama hawa vibaka vibaka vijana ambao hawataki kufanya kazi, kujishughulisha na kazi. Kuna vitu kama hivyo tunaweza tukavitengeneza na jamii ikajifunza na jamii ikawa vizuri sana kupitia, kwa sababu msanii ni kama mwalimu tu, sijui unaelewa, ambaye anaufikisha ujumbe kwa haraka sana. Unajua tuseme kama hao wasanii wakubwa, waimbaji tuseme, wao wana uwezo wa kuiharibu jamii kwa haraka kwa sababu ujumbe wao unawafikia Tanzania, tuseme Tanzania na nje ya Tanzania, ujumbe wao unakuwa unafika kwa haraka. Kwa hiyo wakisema kwamba waamue kupotosha jamii, wanapotosha kwa haraka kwa sababu ni watu ambao wanatizamwa mara kwa mara. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukavifanya na tukainyoosha jamii kwenye mstari ambao unastahili. Kwa hiyo ndivyo, vitu ni vingi tu, sio lazima tufanye stori za mapenzi. Yes.
Tuzungumzie kidogo kuhusiana na kazi ya sanaa ambayo unaifanya na kikundi ambacho umezungumza kwamba kuna filamu ya Tatu Mzuka mlishawahi kufanya, lakini kile kikundi pia nikapata taarifa kwamba kuna kazi mnataka kuiandaa kwa ajili ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Hii ilikaa vipi?
Okay. Tulijadiliana kikundi kama kikundi tuweze kufanya kazi ambayo ina, kwa sababu sisi ni wapenzi pia wa kusikiliza mafunzo yake kupitia YouTube. Unaona kuna vitu vingi ambavyo yeye anavifunza, anatoa mafunzo kupitia channel YouTube yake. Huwa mimi nafuatilia sana channel YouTube yake, kwa hiyo naona kuna mafunzo mengi ambayo anayatoa ambayo naona kama vile tukiyafanyia kitu fulani ujumbe utafika kwa haraka sana, yani utafikia watu kwa haraka. Sisi wasanii kama wasanii tukifanya kitu kama hichi ambacho Mheshimiwa Nabii Mkuu anakifanya, anatoa mafunzo, sasa tukiyapeleka kwenye usanii, sasa tukayavaa, sasa tukayavalia husika, nadhani itakuwa ni kitu poa sana. Tutawafikia watu wengi sana na watajifunza kupitia mafunzo ya Nabii GeorDavie kwa vitendo sasa vya kisanii. Kwa hiyo tukasema kwamba tunaandaa kitu kama hicho, nadhani kitakuwa kitu kikubwa sana, kitakuwa kitu kizuri sana, naamini hivyo kwa sababu ni mafunzo ambayo ni chakula ambacho mtu unakula kiroho.
Sasa tunataka tuwalishe watu wengi zaidi kupitia mafunzo yake. Yes.
Kitu poa sana. Tuzungumzie kuhusiana na casting, kwa sababu unapozungumzia kutafuta waigizaji na kuanza kuvaa baadhi ya tuseme labda mafundisho kama hayo ama kufanya kazi zenu za kuelimisha zaidi, lazima mna pick casting, si ndio? Kumekuwa na casting nyingi sana sasa hivi kwenye film tunaona, unaona kabisa huyu ni kutokana na muonekano, lakini ile art yenyewe unakuta kudeliver inakuwa ni kwa udogo sana. Changamoto kama hiyo nyie mnaitizama vipi, na unadhani hii inakuwa ni moja kati ya sababu ya sisi kutokwenda kimataifa zaidi?
Kwa sababu unajua mimi nikisema sasa hivi kwamba wewe ni uvae ubaba, sijui unaelewa eh? Alafu mwisho wa siku wewe ni baba, alafu una kijana ambaye wewe ni baba labda una miaka 30, alafu una kijana pale hivi unamweka kijana mwingine ambaye mmepishana umri kidogo, alafu tukaona huyu inabidi tukupake pake kidogo, tukuwekeke kidogo
Vimvi.
tukuweke kidogo vimvi uonekane kwamba huyu ni mdogo kwako. Ingali sisi unajua hauwezi kuidanganya Azra. Azra inaona kabisa kwamba pale hapana, pale tumepigwa changa la macho, sijui unaelewa. Kwa hiyo tunazingatia kasti. Kama ni baba basi anakuwa baba kweli, kama ni babu anakuwa babu kweli, na kama ni mtoto basi anauidanganyi Azra. Azra ikiangalia tu wenyewe na inakuwa imeridhika kwamba ya pale kuna kitu. Lakini so unaweka kasti ambazo zimepishana, ambazo hazijavaa husika, mtu mwenyewe anaona hebu badilisha, eka station nyingine hapo, tunaona tunadanganywa tu. Vitu kama hivyo.
Wanasema kwamba lafudhi pia ni moja kati ya kitu ambacho kinaikwamisha kidogo Arusha. Unakutana na mtu anakuambia bana ni shpapi yenyewe hapa Arif na vitu kama vile. Ni kweli kwamba lafudhi ya Arusha pia inaweza kawa ni moja kati ya changamoto?
80% ni changamoto. Na hii ni kwa sababu iko hivi. Unakuta filamu inaandaliwa. Sasa watu wanajitengenezea namna ya kuzungumza kama Dar es Salaam, ingali wao si wa Dar es Salaam. Ndio maana narudi tena pale samani, narudi pale kwenye Tatu Mzuka. Sisi tulivyoicheza Tatu Mzuka hatukutaka kujikaza kwenye lafuzi kwamba bana tusiongee Kiarusha sana, tuongee kama ki Dar es Salaam au kama Tanga. Tuzungumze sisi kama sisi, asili yetu sisi kama sisi, sijui unaelewa. Lakini sasa lafuzi yetu sisi imeshakuwa ni vichekesho kwa sababu ya watu fulani ambao wenyewe wanaitengenezea mazingira mabaya, sijui unaelewa eh? Yaani kuna watu fulani wenyewe wanaharibu, yani wanaongeza maneno ambayo sio hayako, yani sijui unaelewa. Kwa hiyo mtu kishpapi sijui ni ganse ni gani, sijui unaelewa. Ni sawa, ni lugha yetu ya mtaani, lakini sasa kuna wauni ambao sasa wanazidi kuiharibu zaidi, yani kuiharibu zaidi. Kwa hiyo sasa kule inakuwa ni vichekesho kwa mikoa mingine. Unaona, ndio maana sisi tunachukuliwa ni comedy tu. Sasa hivi hata ukienda ukitua pale Dar es Salaam, tap, ukishaanza tu kuzungumza tu, wakijua umetoka tu huku hivi wanajua. Hata kama uko serious na mambo yako, umeulizia kitu fulani bana, samahani bana, hapo una maji kubwa, wanacheka, wanajua tu kabisa huyu naye ni comedy, sijui unaelewa. Kwa hiyo always sisi tumechukuliwa comedy kutokana na baadhi ya watu wanavyotengeneza lugha ya Arusha tofauti na namna ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma ilikuwa hamna hiyo mambo ya sijui kishpapi sijui nini. Watu walikuwa wanaongea sawa, ni lafuzi fulani hivi ya kuongeza maneno kadhaa, maneno matatu mbele, lakini ilikuwa inazungumzika tu vizuri. Lakini sasa vijana sasa hivi wameporomoa kabisa na wameiharibu, kwa hiyo sasa tunaonekana si ni comedy tu. Yeah.
Una wito gani kwa wasanii, hasa hasa wasanii wa Arusha wanaofanya filamu?
Okay. Mimi nachowaomba wasanii wa Arusha, cha kwanza tuamke. Sisi tuna, yani Arusha kuna vitu vingi sana. Yaani ukizungumzia kwanza Arusha kama Arusha, Arusha ni kubwa. Sijui unaelewa? Arusha ni kubwa, ndio maana watu wengine wanazungumzia wanasema ni nchi nyingine, kwa sababu Arusha ina vitu vingi sana. Mimi naamini Arusha pia ina feed Tanzania kwa asilimia kubwa. Sijui unaelewa? Kwa hiyo wasanii wa Arusha kama Arusha, cha kwanza tuamke, Tukifanya kazi tuwe serious. Hii mambo ya kuvaa ma oversize, vaa basi oversize lakini iwe smart, safi. Kiatu kama ni oversize kiko fresh, kizuri. Lakini sio unavaa oversize imefika kule, wengine wanaamua sasa hivi kuvaa matairi kabisa ya pikipiki, inakuwa sio kitu poa. Mheshimiwa Makonda alikuja, ana nia nzuri sana na wasanii, ndio maana sasa hivi anazungumzia sana kuhusu mambo ya sanaa Arusha. Anazungumzia kukua kwa sanaa ya Arusha. Lakini kitu ambacho kuna siku alifanya mkutano wasanii wa Arusha, sasa alivyokuja sasa, ndugu yangu, sasa ilikuwa ni kwanza ilikuwa ni aibu yani. Sijui unaelewa. Mheshimiwa mimi naamini yenyewe aliona kabisa hapa kuna kazi ya ziada. Walikuja na mamiwani makubwa na tai kubwa na yani ni gasi yani wengine anaambiwa usizungumze lugha ya matusi. Yaani kama unachekesha basi usizungumze lugha ya matusi. Anaitikia sawa. Neno la kwanza la pili katukana. Sijui unaelewa. Kwa hiyo hata zile taarifa haziwezi kurushwa kwenye vituo vikubwa vya televisheni kwamba kweli Mheshimiwa Makonda ameenda kuona wasanii wa wapi? Wa Arusha. Sijui unaelewa. Walirusha ndio, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo havikufanyaje? Havikurushwa. Maana wasanii walikuja kama makapurwa. Asilimia kubwa walikuja wakiwa wame oversize, wamevaa uchafu uchafu. Hakuna aliyokuja smart hata mmoja. Kama uliona hilo tukio utakuja kugundua hakuna ambao alikuja smart. Waliokuja smart ni wachache sana. Kwa hiyo ilionekana pale ni wauni wameenda pale, wasanii wa Arusha ni wauni, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hebu tubadilike basi. Ani tuwe sasa kama wasanii. Msanii ni mtu mmoja smart, msanii ni msafi, msanii ni mtu ambaye ni tofauti sana. Msanii ni mtu ambaye amebeba vichwa vya watu 100 katika kichwa chake kimoja, kwa sababu anaweza akacheza husika tofauti tofauti. Kwa hiyo basi wasanii wa Arusha tubadilike. Tuwe kama wasanii, yani tuwe kama wasanii. Mbona wenzetu Dar es Salaam wanapendeza? Sijui elewa. Wako smart, wanavaa vizuri, sijui elewa. Sasa kwa nini sisi Arusha? Na Arusha ndo jicho yani ndo jicho, ndo nembo. Kwa hiyo tubadilike wasanii wa Arusha. Hivyo tu.
Sawa sawa. Kitu gani cha mwisho Big Baba ungependa kumwambia yule ambaye anatizama time hii?
Kwa yule ambao anatizama time hii, mimi nipende tu kumwambia kwamba kwa sasa Big Baba kama Big Baba na madirector wengine ambao wana nia thabiti ya kuinua Arusha, tunataka tuibadilishe Arusha. Arusha iwe na wasanii ambao wana akili, yani ambao wanajielewa, mtu yani ambao ni smart, kwa sababu wapo kweli. Kwa hiyo tunataka tubadilishe industry ya wasanii, tufanye kazi ambazo ni bora, tufanye kazi ambazo ni nzuri, kazi za heshima. Mzazi anaweza akatizama, kila mtu anaweza akatizama na akajifunza kitu. Sio kufanya ujinga ujinga tu, ni mradi yani basi tu yani kwamba we uonekane kwamba we ni zaidi, yani kuvaa ujinga ujinga itakiwi. Sisi wasanii, madirector, sisi ni watu safi. Na naahidi kwamba huu mwaka na miaka inayokuja basi tutaibadilisha Arusha kwa wale madirector ambao tuna nia thabiti na Arusha. Yes.
Mtazamaji wa Joe Devi TV na Street Power, mimi nikushukuru sana kwa time yako ambayo umeitumia kuweza kutazama interview hii ndani ya Youth Knowledge. Kuna madini nadhani utakuwa umeweza kuyapata, na kama kuna sehemu ya kuweza kuboresha unaweza ukaboresha kama wewe ni msanii, kwa sababu Big Baba ametoa baadhi ya tips kidogo. Nikushukuru mpaka time nyingine tena ndani ya Street Power. Endelea kuungana nami ili kuweza kujua ni nani ambaye nitakwenda kukaa naye na kuweza kuzungumza naye na uyapate haya madini ambayo yamekuwa yakitolewa na watu mbalimbali ambao wana talanta mbalimbali. Mimi naitwa Stewart George, pongezi za kutosha sana. Nyuma kamera alisimama mtu mzima Yesterday. Mpaka time nyingine tena, asante.